Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan awataka majaji kwenda kutenda haki na kuiahidi mahakama kuwa serikali itaendelea kushirikiana nayo. Irani yaweka sharti la kusitisha mashambulizi dhidi ya Israel, huku ikiweka wazi kuwa inafanya hivyo kama njia ya kujihami dhidi ya uchokozi wa Israel. Na katika habari za michezo, mashindano ya kuogelea kitaifa kwa vijana yafikia tamati jijini Dar es Salaam, huku yakishirikisha zaidi ya vijana 200 kutoka vilabu mbalimbali.
Naam, habari wakati huu mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema, nitakusomea hapa habari za kitaifa. Mwenzangu katika michezo ni Said Makala na katika lugha za alama ni Ramla Jabu. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewasisitiza majaji kwenda kutenda haki katika mashauri mbalimbali yanayokwenda kuyaamua na kuahidi kuwa mahakama kuwa serikali itaendelea kushirikiana nayo.
Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya Jaji Mkuu, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Dr. Samia ameutoa msisitizo huo wakati alipokuwa akimwapisha Jaji Mkuu Mheshimiwa George Masaju Ikulu ya Chamwino hapa Dodoma.
Lakini sisi majaji hatuna kudra wala jaala. Kazi yetu ni kusimamia haki, na ni kusimamia haki kwa misingi tuliyojiwekea. Kwa hiyo naomba nilisisitize hilo, twendeni tukasimamie haki. Na kama nilivyosema, serikali kwa upande wetu itafanya kila linalowezekana kuendeleza ufanyaji kazi wa mahakama.
Naye Mheshimiwa Jaji Mkuu Masaju, mbali ya kushukuru kwa kupewa jukumu hilo jipya la kuongoza muhimili wa mahakama, lakini akakumbusha wajibu walionao katika kutenda haki, huku Jaji Mkuu mstaafu Profesa Ibrahim Juma akimsisitiza Jaji Mkuu mpya nini muhimu cha kufanya wakati wa utekelezaji wa majukumu yake.
Katika kutoa haki tumepewa kanuni ambazo zinatuongoza, na mojawapo ya kanuni ni kutenda haki kwa watu wote bila kujali hali ya mtu kiuchumi na kijamii, lakini pia kuharakisha utoaji haki isipokuwa kama kuna sababu ya msingi.
Jicho lako likamate jicho la Mheshimiwa Rais, mwangalie anafanya nini na hicho anachokifanya kitasaidiaje mahakama. Kama kuna sheria, kama kuna miradi, siku zote unaangalia anachokifanya kitasaidiaje mahakama. Na wewe ni mdau, Mheshimiwa Rais ni mdau muhimu sana, kwa sababu bila uwekezaji wake hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mwangi.
Wakati huo huo, jaji mpya wa mahakama ya Tanzania Mheshimiwa Jaji George Masaju amehimiza ushirikiano kwa watumishi na viongozi katika utendaji kazi na kusisitiza kuwa hapendi urasimu na yupo tayari kushauriwa kwa lengo la kuhakikisha muhimili huo unaendelea kuwahudumia wananchi bila ubaguzi wa aina yoyote.
Mheshimiwa Jaji Masaju ameitoa kauli hiyo hapa Dodoma wakati alipokuwa akikabidhiwa ofisi na Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma.
Tuendelee kumshukuru Mungu. Mimi ninachoomba kama mlivyosema, ushirikiano. Halafu mimi baada ya kuisoma ofisi nikaielewa, ndio tutapanga kikao tuje tufanye nini, tuzungumze, mnishauri zaidi, na katika kikao hicho muwe wazi. Halafu mimi sio mtu wa urasimu, yaani kabisa, kama maisha yangu sipendi urasimu, yaani kama kuna kitu nakichukia ni urasimu.
Mapema kabla ya kukabidhi nyaraka mbalimbali za kuongoza muhimili huo wa mahakama, Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Profesa Juma akachukua nafasi hiyo kuushauri uongozi mpya kuwaondoa wasiwasi watumishi juu ya matumizi ya akili unde katika shughuli za mahakama.
Sasa hili ni eneo ni muhimu kuwaondoa hofu hawa watumishi kwamba sio kwamba watakosa kazi. Artificial intelligence inabadili kazi, inawatoa sehemu ambayo mmezoea, mnaenda kufanya kazi katika sehemu nyingine. Na tukiwaondoa hofu watakuwa ni sehemu ya maboresho, kwa sababu saizi kuna wengine wanaogopa sana.
Tukio hilo la makabidhiano ya ofisi yalienda pamoja na ukataji wa keki baada ya Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Profesa Juma tarehe yake ya kustaafu kuenda sambamba na tarehe yake ya kuzaliwa ambayo ni Juni 15. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Wafugaji nchini wameiomba serikali kurasimisha maeneo ya malisho ya mifugo ili kupunguza migogoro baina yao na wakulima, na kwamba njia hiyo itasaidia kuboresha sekta ya ufugaji na kuchochea ukuaji wa uchumi kupitia sekta hiyo hapa nchini.
Ni kongamano la wafugaji ambalo limefanyika hapa katika viwanja vya Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Kupitia kongamano hili, wafugaji wanaiomba serikali kurasimisha maeneo ya malisho ili kupunguza migogoro kati ya wafugaji na wakulima.
Bado changamoto, tunaomba majani ya ng'ombe kunenepesha nini ng'ombe. Bado changamoto, lakini majani tunatenga eneo tunatunza kwa ajili ya malisho yetu, lakini mafaa kidogo haipo.
Changamoto tulionayo sasa hivi, tuna changamoto moja ambayo tunaomba maeneo yote nchi nzima ya wafugaji yapimwe, yatambuliwe.
Imetutengea maeneo ya malisho. Ule mgogoro ulioko nyuma baina ya wafugaji na wakulima sasa haupo tena.
Kupitia kongamano hili, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi anafika hapa na kutoa ujumbe huu kwa wafugaji.
Lakini pia nitumie nafasi hii kusisitiza kwa wafugaji wetu kufuata sheria kadri inavyowezekana. Maeneo ambayo kabisa inasemekana iko kisheria kwamba hayatakiwi kwenda, basi kwa sasa msiaguse mpaka sheria itakaposema vinginevyo.
Sisi kama wizara tupo tayari na tupo hatua za mwisho kuwakabidhi kiwanja pale Nane Nane Dodoma.
Wakipata maeneo ya malisho, tutakwenda kuondoa changamoto yote ya migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Lakini ndugu waandishi wa habari, naomba nitumie nafasi hii kupongeza serikali kwa kazi kubwa iliyoifanya kuhakikisha sekta ya mifugo inasimama.
Kongamano hili la wafugaji ni kuelekea katika uzinduzi wa chanjo ya mifugo ambayo itazinduliwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Juni 16 katika viwanja vya Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani hapa. Kutoka hapa katika viwanja vya Nyakabindi 88 wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Aidan Mhando, Channel 10.
Asante Aidan kwa taarifa hiyo. Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko amewataka wakazi wa wilaya ya Bukombe mkoani Geita kuepuka baadhi ya watu wanaoeneza chuki dhidi ya watu wengine kwa lengo la kutafuta nafasi katika uchaguzi mkuu mwaka huu.
Dr. Biteko ametoa kauli hiyo wilayani Bukombe kwenye uzinduzi wa kitega uchumi cha CCM wilayani humo cha vibanda 31 vya kisasa vilivyojengwa katika mji wa Ushirombo.
Kamwe wananchi wa Bukombe na wana CCM tusikubali kugawanyika kwa namna yoyote, na kamwe asitokee mtu yoyote wa namna yoyote akaja kukueleza kuwa yeye ni muhimu kuliko mwingine. Ninyi mwapime kulingana na kazi zao. Kuna maisha baada ya uchaguzi, na uchaguzi ni tukio la mara moja.
Kuhusu ujenzi wa vibanda hivyo, Dr. Biteko amesema
Uwepo wa biashara za kisasa katika eneo hili utaongeza idadi ya watu, utachangamsha mji wetu wa Ushirombo na kuongeza ulinzi na usalama. Lakini muhimu zaidi, chama kitakuwa kimepata mahali pa kupata kipato ili kiweze kujiendesha chenyewe.
Ukiona mwenzako anafanya jambo kwako ni darasa. Chama hiki tunahitaji kifanane kwa hatua, msemo na sura.
Siasa ni uchumi, na uimara wa Chama cha Mapinduzi pia ni kujiimarisha kiuchumi.
Awali akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, katibu wa CCM wilayani Bukombe amesema wazo la kuanzisha mradi huo limeasisiwa na Dr. Biteko.
Hapo awali ilikuwa na vibanda vya kawaida, vibanda vipatavyo 21 ambavyo vilivunjwa ili kutoa nafasi ya kujenga vibanda vipya na vya kisasa. Wazo la ujenzi wa maboresho ya vibanda hivyo viliasisiwa na mbunge wetu wa jimbo letu la Bukombe, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko.
Na hii ni fursa pia sisi wanabukombe kuweza kufungua biashara za kisasa na tuweze kuongeza uchumi binafsi, lakini pia uchumi wa taifa na uchumi wa Chama cha Mapinduzi.
Kutoka Bukombe Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Serikali imewataka wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kutoanzisha miradi au uwekezaji mpya kuanzia tarehe 20 Juni mwaka 2025 baada ya kuvunjwa rasmi kwa mabaraza madiwani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa, wakati akitoa tamko la tarehe ya kuvunjwa rasmi kwa mabaraza ya madiwani na mikutano ya kamati za kudumu za halmashauri.
Kamati zote za halmashauri zinasitishwa rasmi kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2025 hadi pale uchaguzi mpya wa madiwani utakapofanyika. Lakini mbili, masuala yote ya kiutendaji katika halmashauri yatasimamiwa na mkurugenzi wa halmashauri ambaye atakuwa mwenyekiti wa halmashauri kwa kipindi cha mpito.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi na wadau wa maendeleo kushirikiana kwa ukaribu na wakurugenzi na watendaji wengine katika kipindi hiki kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma, sheria na kanuni zilizopo.
Tawala za mikoa na serikali za mitaa inatoa wito kwa wananchi kote nchini, viongozi wa serikali na watendaji wote wa halmashauri kushiriki kikamilifu katika kipindi hiki cha mpito kwa kuzingatia utawala bora, maadili ya utumishi wa umma na kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Hatua hiyo ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu ambapo kwa mujibu wa ratiba, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linatarajiwa kuvunjwa rasmi tarehe 27 Juni 2025, na kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mabaraza ya madiwani yanapaswa kuvunjwa siku 7 kabla ya tarehe hiyo. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Hamad Hassan Chande amemshukuru mwenyekiti wa chama hicho na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini na kumteua kushika wadhifa huo.
Baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Pemba, Mheshimiwa Chande amepokelewa na viongozi wa CCM wa mikoa miwili ya Pemba na kwenda kuzuru kaburi la aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Omar Ali Juma.
Kubwa ni kumwombea dua marehemu ambaye ametangulia, na haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tembeleeni makaburi ili mpate mazingatio na kuwaombea dua waliolala chini.
Mheshimiwa Chande ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani amefika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, na baada ya kupokea maelezo ya ujenzi wa ofisi za chama hicho amepata fursa ya kuzungumza na wazee wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa miwili ya Pemba.
Mimi mwenyewe nitachukua hilo kukupatieni bima za afya inshallah. Na ondoeni shaka katika hili, kwa sababu vile mlituenzi lazima tuwaenzi.
Akizungumza na wananchi na wanachama wa CCM wa jimbo la Kojani, Mheshimiwa Chande ameahidi kuwa mtumishi mwema ambaye atawatumikia wananchi bila ya ubaguzi.
Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameniteua kwa nafasi hii. Neno la kwanza niliwaambia naomba mniamini, nitajiaminisha. Neno la pili nikawaambia naomba mnikopeshe, insha Allah nitawalipa.
Lakini neno la tatu niliwaambia, nitumeni niwatumikie. Nipo mbele yenu mtumishi wenu na niko tayari kuwatumikia.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema serikali imedhamiria kumaliza changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama kwa wananchi kwa kuwa jumla ya vijiji 12,318 vilivyopo nchini zaidi ya asilimia 80 vimefikiwa na huduma ya maji, huku mpango wa uchimbaji wa visima ukiendelea kwenye maeneo mbalimbali.
Waziri Aweso anazungumza hayo mara baada ya Mwenge wa Uhuru kufika wilayani Pangani na kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi na upanuzi wa mradi wa maji Mikocheni kwenda kijiji cha Mkwaja ambao unagharimu kiasi cha shilingi milioni 836.2.
Wizara ya Maji kupitia RUWASA tumejipanga vizuri, hasa juu ya kukamilisha miradi, si kukamilisha, yenye ubora. Tumebakisha vijiji 1500 kwa kasi hii ambao wanaoifanya RUWASA na mitambo ambayo tumepewa zaidi ya 25 katika kila mkoa. Nataka niseme hakuna kijiji cha nchi hii kitakosa huduma ya maji safi na salama, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amejipanga na ndio suluhu ya kutatua matatizo ya maji.
Ndipo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2025 ndugu Ismail Ali Ussi akatumia nafasi hiyo kuwakumbusha wananchi juu ya kulinda na kutunza miundombinu ya maji ili idumu kwa muda mrefu huku ikinufaisha wananchi wa vizazi na vizazi.
Mimi niendelee kuwaomba kulinda mifumo hii ya maji safi na salama. Tunajua maji haya yamekuja katika maeneo yenu na tunatambua baadhi yenu watahitaji kujaribu kwamba hivi hii serikali ya awamu ya sita ipo. Niwaombe sana ndugu wananchi, msije mkafanya hivyo, kwa sababu leo hii viongozi hawahitaji kutaniwa kwenye miundombinu ya wananchi walio wengi.
Ofisi ya RUWASA wilaya Pangani kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Mkwaja inatoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa mradi huu ambao utawapunguzia wanajamii wa kijiji cha Mkwaja adha ya kutumia muda mrefu kwa kutafuta maji badala ya kutumia muda huo kwenye shughuli za kiuchumi.
Katika wilaya Pangani, miradi iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru ni pamoja na maji, afya, elimu, nyumba za watumishi na miradi ya vijana. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amewahakikishia walimu akisema kuwa serikali itatekeleza maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika jitihada za maslahi yao.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda wakati wa hafla ya utoaji wa zawadi kwa washindi wa shindano la tatu la stadi za ufundishaji kwa walimu wa elimu ya msingi na walimu wa shule za sekondari iliyofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama hatua ya kuwaenzi walimu na kuthamini mchango wao.
Yaani chochote tutakachokifanya tunawategemea sana walimu. Ile kauli tutembee nayo na mambo aliyozungumza na kazi ambayo anakusudia kuifanya na jinsi ambavyo anakusudia kuwashika walimu ni ujumbe ambao ningependa tuondoke nao. Kwa hata hili tunalolifanya sasa hivi tukumbuke tu ni sehemu ya kufanya yale ambayo rais wetu anataka yafanye. Ile kauli ilikuwa ni nzito sana, napenda walimu wote waikumbuke.
Dr. Aneth Komba ni mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania TET, akaeleza mafanikio na faida ya shindano hilo, huku mwakilishi wa Benki ya Dunia Gema John, ambao ni wadhamini wakuu wa shindano hilo, akaeleza sababu za kufadhili mashindano hayo.
Kwa hakika mwitikio chanya wa walimu hao umeonyesha kuwepo kwa hazina kubwa ya walimu wenye ubunifu na uwezo mkubwa wa kufundisha kwa kutumia mbinu shirikishi zinazokuza stadi za karne ya 21 na kukuza umahiri, yaani maarifa, ujuzi na mwelekeo katika kutekeleza mitaala iliyoboreshwa ya mwaka 2023 kwa ufanisi.
Miaka miwili zilizopita tuliweza kushirikiana na TET tuliweza kuanzisha tuzo ya kwanza ambayo ilikuwa imelenga walimu wa primary, na sasa hivi tumefurahi sana kusikia kwamba tuzo pia imeenda kwa walimu wetu wa sekondari. Kwa hiyo mwalimu ni kila kitu.
Shabani Mpute, Channel 10.
Mkuu wa tawi la mafunzo na operation katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja Jenerali Ibrahim Mohona ametoa angalizo kwa askari wa jeshi hilo kutojihusisha na siasa kwa kuwa sio kazi hiyo sio sehemu ya jukumu la jeshi. Meja Jenerali Mohona ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na askari hao Wanafunzi wa kozi ya kuruta kundi maalum la 9 mkwaju 2025 mchepuo wa sayansi waliomaliza kozi ya medani exercise maliza katika shule ya awali ya mafunzo ya kijeshi RTS Kihangaiko iliyopo Msata Bagamoyo mkoani Pwani. Kwa upande wake, mkuu wa shule ya awali ya mafunzo ya kijeshi RTS Kihangaiko Brigedia Jenerali Sijaona Miala akazungumza na askari hao wanafunzi, huku mkufunzi mkuu wa jeshi Haji Suluhu akieleza viwango walivyofikia wanafunzi wake.
Wajibu wenu ni of course najua mmeshajiandikisha, ni kujiandikisha siku ya kwenda kupiga kura, nenda kapige kura kwa kiongozi unayeona anafaa, rudi nyumbani. Sawa sawa. Tuachane kabisa kujishirikisha na vyama. Sisi sio watu wa chama fulani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya taifa.
Nidhamu ndio tunayohitaji katika utendaji kivita. Lakini pia tumewafunza masuala mengine ya ujasiri. Lakini pia tumesisitiza masuala ya mshikamano, kwamba vita ushindi wewe peke yako, kuanzia section, kompania ndio mnasonga mbele. Hata kwenye doria kuna watu 7 na kuendelea. Kwa mshikamano ni muhimu sana.
Wamekuwa katika zoezi hili kwa wiki mbili takriban hivi sasa. Wakiwa kwenye zoezi hili wameweza kufanya operation mbalimbali zilizowajenga na kuimarisha katika uvumilivu, ujasiri, ushirikiano, wepesi wa kupokea maelekezo pamoja na amri na kuzitekeleza. Hivyo imewafanya kuwa askari wenye nidhamu nzuri, waaminifu, wahodari na watiifu.
Kutoka Msata Bagamoyo mkoani Pwani tunaelekea jijini Mwanza ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewasili jijini Mwanza kwa ziara ya kikazi ya siku tatu itakayoanza Juni 19 hadi 21. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, Mheshimiwa Rais Daktari Samia ataelekea mkoani Simiyu kwa ratiba ya kikazi na kisha kurejea jijini humo kwa ziara hiyo itakayoanza na uzinduzi wa daraja la JPM maarufu kama Kigongo Busisi hapo Juni 19 mwaka huu. Katika ziara hiyo pamoja na mambo mengine, Juni 21 Rais Daktari Samia Suluhu Hassan atazindua tamasha la ngoma asili la Bulabo kuanzia majira ya saa 3 asubuhi katika viwanja vya Red Cross Ngomeni, kata ya Kisesa, wilayani Magu mkoani Mwanza. Naam, zaidi ya milioni 200 zimepatikana katika harambee ya ujenzi wa jengo la dharura katika hospitali ya DDH iliyopo halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara, pamoja na miundombinu ya kanisa hilo katika kuisaidia serikali utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi.
Ni ibada ya Jumapili katika kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, ibada iliyoenda sambamba na harambee ya ujenzi wa jengo la dharura katika hospitali teule ya DDH iliyoko halmashauri ya mji wa Bunda, ambayo imekuwa ikipokea wagonjwa wa dharura zaidi ya 100,000 kwa mwaka.
Sasa modern hospital zote unakutana kwamba zinahitajika kuwa na majengo ya dharura ambao wagonjwa wale wanaofika, kuna wagonjwa wanaopata ajali, lakini wagonjwa ambao wanapata magonjwa ya kushtukiza.
Licha ya kuwa hospitali ya kanisa, lakini imekuwa na mchango mkubwa kwa wananchi, na serikali imekuwa ikisaidia kuboresha utoaji wa huduma katika hospitali hiyo, ikiwemo utoaji wa dawa pamoja na vifaa tiba, na hii ni namna ya serikali inavyoshirikiana na taasisi za dini katika kuwahudumia wananchi.
Serikali inalipa mishahara katika hospitali ile, lakini vile vile serikali inatoa sapoti au msaada kwenye vifaa tiba pamoja na dawa. Lakini wakati mwingine, Baba Askofu, hata pale ambapo kunakuwa na mahitaji ya ukarabati mdogo mdogo, serikali imekuwa ikisapoti. Hii yote ni uhusiano au tuseme ushirikiano kati ya serikali na kanisa, ni kuhakikisha kwamba huduma zinafika kwa wananchi.
Mganga mfawidhi katika hospitali ya DDH Dr. Pendo Faustini amesema changamoto ya ukosefu wa jengo imekuwa ni ya muda mrefu, hali iliyokuwa ikipelekea ugumu katika utoaji wa huduma.
Tunapokea wagonjwa wa dharura 1000 na kuendelea kwa mwaka, hasa ajali zinazopatikana katika wilaya yetu ya Bunda na nje ya wilaya ya Bunda, wanaletwa pale hospitali ya Bunda DDH.
Askofu wa kanisa hili la KKKT Diocese mkoani Mara, John Mwita Maguge, amesema kanisa limekuwa likitoa huduma kwa wananchi na katika kuboresha utoaji wa huduma wameanza na ujenzi wa jengo la dharura katika hospitali hii.
Tulipopokea hospitali ile mwaka 1992 hatujai kufanya ukarabati mkubwa, hatujai kufanya kitu kingine chochote, lakini umefika wakati ambao tunasema sasa tunataka tufanye.
Kutoka hapa katika kanisa la KKKT Diocese mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema ipo kwenye mpango maalum wa utoaji wa elimu ya uwekezaji kwa wananchi ili kuzifahamu fursa za uwekezaji na kuzitumia kujikwamua kiuchumi na kuwa sehemu ya maendeleo ya kiuchumi ya Zanzibar. Elimu hiyo imetajwa kuwa itawasaidia wananchi kuwekeza na baadhi kushirikiana na wawekezaji wa nje kwenye miradi mikubwa ya uwekezaji kwenye maeneo yao.
Kauli ya serikali kuhusu utolewaji wa elimu ya uwekezaji kwa wananchi imetolewa na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Sena Ahmed Saidi. Ni wakati akizungumza na wananchi wa Micheweni kisiwani Pemba walioshiriki matembezi ya hisani kuelekea kilele cha maadhimisho ya kongamano la uwekezaji linalofanyika kisiwani Pemba.
Uwekezaji huu ambao tunataka sasa sio ufaidishe tu wawekezaji wa nje, lakini pia wawekezaji wa ndani. Kwa maana hiyo, wananchi wanakaribishwa waje, watapata elimu mbalimbali. Lakini mbali ya hivyo, ZIPA imepanga kufanya kila mkoa elimu kwa wananchi wa Zanzibar kuhusiana na masuala ya uwekezaji.
Mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, Saadi Saleh Mohamed, anasema maandalizi ya kongamano hilo la masuala ya uwekezaji yamekamilika kwa zaidi ya 90%.
Tayari mabanda yote, vyumba vyote kwa ajili ya mkutano hii yameshasimama, yameshapambwa. Wale wenzetu wa kutoa huduma ya matibabu wameshafika, wenzetu wetu wote wa maonyesho ya biashara wameshafika, lakini na wawekezaji kutoka sehemu tofauti ya ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania, lakini nje ya Tanzania wameshafika.
Wananchi, viongozi na wenyeji wa wilaya ya Micheweni wanasema mkutano huo utafungua milango kwa wakazi wa Micheweni na Pemba kwa ujumla.
Tunaenda kuona kwamba fursa za kimaendeleo na kipato cha mtu mmoja mmoja na pato letu kwa ujumla litakwenda kuongezeka kwa kupitia mchango mkubwa katika maeneo haya ya uwekezaji.
Vijana wenzangu, tusijiweke nyuma kwenye fursa kama hizi, hususan za kimaendeleo.
Wananchi wa Micheweni wanatarajia kwamba wimbi la umaskini wakati wowote linaweza likaondoka.
Na nyuma yangu ni mabanda ambapo kesho maonyesho na mkutano mkubwa wa masuala ya uwekezaji unafanyika katika hichi kijiji cha Micheweni. Nikiripoti kutoka hapa Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, Juma Kasim wa Channel 10.
Wanawake wa jiji la Dar es Salaam kwa kauli moja wamepitisha azimio la kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu kutokana na uongozi wake mahiri kwa taifa.
Akitoa azimio kwenye kongamano la jukwaa la uwekezaji wanawake kiuchumi katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, mwenyekiti wa jukwaa hilo Rehema Sanga amesema katika maazimio aliyofikia ni kuendelea kutangaza kwa nguvu zote na kueneza mafanikio yote yaliyotokana na Rais Samia ikiwemo kuwawezesha kiuchumi.
Tunaazimia yafuatayo: kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mlezi wa Jukwaa Taifa, kusimama imara nyuma yake katika kuliongoza taifa letu. Kuunga mkono juhudi zote za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuijenga Tanzania yetu kuelekea taifa lenye amani, utulivu, ustawi na maendeleo endelevu ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kujipanga na kujizatiti kwenda kuhamasisha wajasiriamali wenzetu na kupita nyumba kwa nyumba kuwashawishi Watanzania wote wamuunge mkono na kumpigia kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ifikapo Oktoba 2025.
Naye mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo ameahidi kusimamia kwa ukaribu utekelezaji wa mpango wa utoaji wa mikopo 10% kutoka katika mapato ya ndani ikiwa ni utekelezaji wa malengo ya serikali ya awamu ya sita, huku mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Elihuruma Mabelya amesema zaidi ya shilingi bilioni 5 zinaenda kuwanufaisha wanawake.
Niwapongeze sana jukwaa hili la wanawake la Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa kuamua kabisa kwa dhati kabisa kwenda kumuunga mkono Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wameona Mheshimiwa Rais ametenda mema mengi makubwa. Hata kwenye eneo la mkopo tuna zaidi ya bilioni 18 ambazo ziko tayari kwa ajili ya kutolewa mikopo. Lakini kuna bilioni 17 ambazo ziko kwenye mzunguko. Hizo zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais.
Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ikiwa ni mtekelezaji wa maelekezo ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza ni kuweka mazingira wezeshi kwenye kundi la wanawake, lakini kuweka mazingira wezeshi kwenye makundi mengine. Sasa commitment yetu, commitment yangu kama mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni kuhakikisha tunarahisisha na tunawezesha kundi hilo kabla ya uchaguzi mkuu.
Mama Samia nakukubali.
Eden Bahati, Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Amir Mkalipa amewaonya vijana kutokana na mwenendo wa kutumia vibaya mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri kwa matumizi yasiyo na tija, ikiwemo kuoa wake wengi na anasa.
Akiwa kwenye hafla ya utoaji wa mikopo hiyo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika halmashauri ya Arusha, Mkalipa amesisitiza kuwa fedha hizo ni mali ya umma na zinapaswa kurejeshwa kwa wakati ili kuwanufaisha wengine.
Cha kwanza, ukikopa zingatia miongozo. Lazima ujue umekopa shilingi ngapi, hiyo uliokopa tunarudishaje? Na nyinyi vijana mabarobaro mnaokopa vijana vikundi 22, sio hela hizi za kwenda kutafuta wake wapya, maana mna ujana wa kishamba wakati mwingine. Na mimi kijana mwenzenu sina mashaka, na yaweza mambo yote katika haya nitiaye.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha Suleiman Msumi amesema mikopo hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa maono ya Mheshimiwa Rais ya kuwainua Watanzania kiuchumi, hivyo ni wajibu wa kila mnufaika kuitumia kikamilifu.
Mheshimiwa Rais angependa kuona kila Mtanzania anatoka katika hali ya utegemezi, anatoka katika hali ya umaskini, anaenda katika hali ya kati ya kuweza kujitegemea, lakini pia kuweza kuwasaidia wale waliomzunguka.
Nao wanufaika wa mikopo hiyo Happiness Ezekiel na David Molel wamesema fedha hizo zimekuja kwa wakati muafaka na wanatarajia kuanzisha miradi itakayobadilisha maisha yao na jamii kwa ujumla.
Kupitia mikopo hii ambayo Mama Samia ameitoa kwa hii siku ya leo, ni dhahiri kwamba ataenda kututoa katika janga kubwa sana la uzururaji kwa ujumla.
Amini tutaenda kutoka katika wimbi la umaskini na kupanda ngazi katika hali ya kuwa na mafanikio makubwa kiutajiri.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Naam, taarifa ya mwanahabari wetu Jamila Omar inakamilisha upande wa habari za kitaifa, na sasa ni habari za kimataifa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi ameashiria nia ya kusitisha mashambulizi ya makombora dhidi ya Israel, akisema wanashambulia tu kwa ajili ya kujihami. Shirika la habari la kimataifa la Iran IRNA limeainisha kuwa waziri huyo amesema Iran imerusha makombora hayo kama hatua ya kujihami dhidi ya uchokozi wa Israel. Amesema endapo Israel itasitisha uchokozi huo, Iran itaacha kufanya mashambulizi, huku waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran akieleza kuvunjwa moyo na hatua za kufutiliwa mbali kwa mazungumzo ya nyuklia ya Marekani yaliyokuwa yamepangiwa kufanyika leo Jumapili. Washington na Tehran wamekuwa wakijadiliana kuhusiana na mpango tata wa nyuklia wa Iran kwa karibu miezi miwili, huku Oman ikiwa kama mpatanishi. Tukirejea barani Afrika, twende nchini Rwanda ambako mkataba wa amani kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaosimamiwa na Marekani hautosainiwa leo Jumapili kama ilivyotangazwa awali. Msimamo huo uliotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa X, Nduhungirehe amesema kuwa hafla hiyo haitafanyika leo mjini Washington, Marekani kama ilivyopangwa kwa sababu hatua hiyo ya utiaji saini inapaswa kulingana na uhalisia wa mazungumzo.
Waziri huyo amesema mchakato wa mazungumzo bado unaendelea na kwamba utiaji wa saini utafanyika mara tu makubaliano ya amani ya ushindi yatakapofikiwa upande zote. Haya yanajiri siku chache baada ya Rwanda kujiondoa katika jumuiya kuu ya kiuchumi ya Afrika ya Kati, huku ikishutumu shirika hilo kuegemea upande wa Kongo wakati mapigano yanaendelea. Naam, tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa ni mwenzangu Said Makala anakuja kwenye habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Nelson Munema na katika lugha ya alama ni Ramla Jabu.